Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Na leo tutakwenda kujifunza kichwa cha ujumbe unaosema amelaaniwa amtegemeaye mwanadamu. Amelaaniwa amtegemeaye mwanadamu. Na Roho Mtakatifu mwalimu wa kweli akakufundishe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Moja kwa moja tutakwenda kusoma Yeremia 17:5. Yeremia 17:5. Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Mungu. Narudia tena Yeremia 17 mstari wa 5. Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Mungu. Katika maisha ya kiroho ni hatari sana kumtegemea mwanadamu. Katika maisha ya kiroho ni hatari sana kumtegemea mwanadamu. Ni hatari sana kumtegemea mwanadamu. Mungu hataki sisi tuwategemee wanadamu. Mungu hataki tumtegemee mwanadamu yoyote yule. Na ndio maana akasema kwamba amelaaniwa mtu yule amtegemee mwanadamu. Na hiyo inaonyesha ni jinsi gani ambavyo Mungu hapendezwi na sisi kuwategemea wanadamu. Wanadamu wanabadilika, lakini Mungu wetu habadiliki. Wanadamu ni kigeugeu, lakini Mungu wetu siyo kigeugeu. Hajalishi kiongozi wako anaonekana ni mzuri kiasi gani kwa jinsi ya kibinadamu, weka tumaini lako kwa Mungu. Kuna watu ambao wameweka tumaini lao kwa wanadamu. Kuna watu ambao wanawategemea wanadamu na kwa bila kujua wanatembea chini ya laana. Maandiko anasema kwamba amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amtegemeaye mwanadamu, amtegemea mwanadamu. Mwanadamu anaweza kubadilika. Mwanadamu anaweza kubadilika. Huyo mtu ambao unamuona leo mzuri, inawezekana kesho asiwe hivyo unavyomuona leo. Inawezekana kesho asiwe hivyo unavyomuona leo. Lakini Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Yesu habadiliki. Jinsi alivyokuwepo na ndivyo alivyo. Yupo, alikuwepo, yupo na ataendelea kuwepo na wala habadiliki. Wanadamu wanaweza kubadilika. Wanadamu wanaweza kubadilika. Kuna watu walikuwa watumishi wazuri kwa jinsi ya kibinadamu, lakini sasa hivi hawana mpango hata kanisa. Sasa hivi wamekuwa ni walevi, wameachana, wameiacha kabisa imani. Walikuwa wazuri, lakini sasa sio watumishi wa Mungu tena. Sio watumishi wa Mungu tena. Kuna watu ambao walikuwa wazuri, watumishi wa Mungu wazuri, walihubiri Injili maeneo mbalimbali, lakini sasa wamebaki hawaendi ibadani. Sasa ni walevi, sasa ni wazinzi, wameachana kabisa na mambo ya Mungu. Sasa fikiria yule ambaye alikuwa ameweka tumaini lake kwake. Maanake kuna uwezekano mkubwa atakapoona yule aliyekuwa anamwamini amerudi nyuma, ameacha imani, ni rahisi sana na yeye pia kuiacha imani. Na ndio maana Yesu Mungu kwa kutuepusha na hilo akasema usimtegemee mwanadamu, na akazungumzia maneno makali kwamba amelaaniwa mtu yule anayemtegemea mwanadamu. Tunahitaji sisi wenyewe kama sisi wenyewe kumjua Mungu binafsi ili tuweze kufurahia wokovu. Usipende kusimuliwa habari za Mungu, tamani kumjua Mungu wewe binafsi ili uweze kufurahia wokovu. Usisimame kwenye imani kwa sababu ya mtu fulani. Usiende kanisani kwa sababu ya mtu fulani. Ni dhambi kumtegemea mwanadamu. Ni dhambi kumtegemea mwanadamu. Ni dhambi kumtegemea mwanadamu. Mungu anataka tumtegemee yeye peke yake. Mungu anataka tumaini letu tuliweke kwake. Na kwa nini Mungu anataka hivyo? Anatuonya kwamba tusitegemee wanadamu, kwa sababu mwanadamu anaweza kubadilika. Mwanadamu ni kigeugeu, anaweza kubadilika. Jinsi unavyomuona sasa sivyo atakavyokuwa kesho. Inawezekana kesho akawa mwingine kabisa. Akawa mwingine kabisa. Nakumbuka kwamba wewe unaangalia kwa nje, lakini Mungu anaangalia ndani ya mioyo ya watu. Kwa ni vema kila mtu kumtegemea Mungu. Ni vema kila mtu tumaini lake kuliweka kwa Mungu kama unataka kuishi maisha ya ushindi, lakini kama unataka uwe na mwisho mzuri, usiishi kwa kutegemea mwanadamu yeyote. Na jukumu la watumishi wa Mungu ni kuwafanya waumini wawe na mahusiano yao binafsi na Mungu. Maana kuna watumishi ambao wanawafanya washirika waamini wao zaidi kuliko kumwamini Mungu. Sasa hilo nayo ni dhambi. Hiyo nayo ni dhambi.
Kwa sababu ukiwafanya waumini wako wakuamini wewe zaidi kuliko kumwamini Mungu, wewe utakaporudi nyuma, wewe utakapoanguka, wewe utakapokengeuka, watu wote waliokufuata, watu wengi waliokufuata nao pia wataanguka kama wewe ulivyoanguka. Kama wewe ulivyoanguka. Mtumishi ambaye hana mahusiano yake binafsi na Mungu ni mtumwa, wala hawezi kumfurahia Mungu. Kama wewe huna mahusiano yako binafsi na Mungu, unasimuliwa tu habari za Mungu, huna mahusiano yako binafsi, huna mahusiano yako binafsi na Mungu, huwezi kufurahia wokovu. Tunahitaji kila mmoja kuchukua jukumu la kumjua Mungu wewe kama wewe, wewe kama wewe. Ni dhambi kumtumaini mwanadamu, kwa sababu akianguka kuna uwezekano mkubwa na wewe kuanguka, kwa sababu mwanadamu akirudi nyuma kuna uwezekano mkubwa na wewe kurudi nyuma. Na ndio maana Mungu akatumia maneno makali ya kwamba amelaaniwa mtu yule amtegemea mwanadamu. Mungu anataka tumtegemee yeye peke yake. Kumbuka kwamba Mungu ni Mungu mwenye wivu. Hataki tuliweke tegemeo letu kwa Mungu, kwa wanadamu. Hataki tuliweke tumaini letu kwa Mungu, kwa sababu anataka kutuepusha na wanadamu hawa ambao leo wako hivi na kesho wanaweza kuwa vingine. Na narudia tena, kuna watu ambao walihubiri Injili lakini sasa hawaendi kanisani, ni walevi, ni wazinzi, wameshaacha kabisa imani. Acha kabisa imani. Kuna inawezekana kama kuna watu ambao tayari walikuwa wameweka, wanategemea wao, wameweka tumaini lao kwao, inawezekana nao pia walirudi nyuma. Inawezekana nao walirudi nyuma. Na ndio maana Mungu anatutaka tumtegemee yeye. Mungu anatutaka tumaini letu tuliweke kwake yeye. Ni dhambi kumtumaini mwanadamu, ni dhambi kumtegemea mwanadamu, maana akianguka ni rahisi na wewe kuanguka. Na Mungu anataka kutuepusha hilo. Akatumia maneno makali kwamba amelaaniwa yule mtu amtegemea mwanadamu. Amelaaniwa mtu yule amtegemea mwanadamu. Mungu anataka tumtegemee yeye peke yake. Ukimtegemea mtu akirudi nyuma, na wewe utarudi nyuma. Ukimtegemea mtu imani yake ikitetereka, na wewe imani yako inaweza kutetereka. Kwa ni kosa kwa mtumishi yeyote yule kuwafundisha washirika wamtegemee yeye au wamtumaini yeye. Kila mtumishi vema kuwafundisha washirika kumjua Mungu, wawe na mahusiano binafsi na Mungu, ili hata kama ikitokea wao wamerudi nyuma, wao wamekengeuka, basi wao waendelee na imani, wao wasonge mbele na imani, wao wasonge mbele na imani, wao wasonge mbele na imani. Kuna washirika ambao asipokuwepo mchungaji au mwinjilisti fulani hawaifurahia ibada. Watu kama hawa ni rahisi sana kuiacha imani endapo wale wanaoamini wakirudi nyuma au wakianguka. Ni vema tamani kumjua Mungu wewe kama wewe, tamani kuwa na mahusiano binafsi wewe na Mungu. Imani yako isitegemee mtu yoyote yule. Imani yako isitegemee mtu yoyote yule. Huwezi kufurahia wokovu kama imani yako inategemea mtu fulani fulani, mtu fulani. Lazima imani yako uiweke kwa Mungu. Lazima tumaini lako uliweke kwa Mungu. Usimpende nabii au mtume ukamsahau Yesu. Unachohitaji ni kumjua Yesu vizuri, ni kumjua Mungu vizuri, ili kitokea huyo nabii amekengeuka, ili kitokea huyo mtume amekengeuka, basi wewe uendelee na Yesu, wewe uendelee na imani, wewe uendelee na imani. Ukimtegemea mwanadamu akigeuka, na wewe kuna uwezekano mkubwa wa kugeuka. Ukimtegemea mwanadamu akiasi, na wewe kuna uwezekano mkubwa wa kuasi. Maandiko yanasema kwamba mtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika ukaa milele. Zaburi 125 mstari wa kwanza. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni. Kwa ukimtumaini Bwana, ukimtumaini Mungu hautatikisika. Hata kama mtumishi anayekuongoza akiacha imani, akikengeuka, wewe utasimama katika imani, utasonga mbele. Na ndio maana Mungu akasema amelaaniwa mtu yule amtegemee mwanadamu. Narudia tena, wanadamu anabadilika. Jinsi alivyo sasa sivyo atakavyokuwa kesho. Jinsi alivyo sasa sivyo atakavyokuwa kesho. Na ndio maana hutakiwi kuliweka tumaini lako kwa mwanadamu. Hutakiwi kuliweka tumaini lako kwa mwanadamu. Haijalishi ni mzuri kiasi gani kwa jinsi ya kibinadamu. Haijalishi unamwona ni mzuri kiasi gani. Mungu anachotaka uliweke tumaini lako kwake, na wala usiweke tumaini lako kwa mwanadamu yoyote yule ambaye anaweza kubadilika, ambaye anaweza kubadilika. Macho yako mtazame Mungu. Tamani kumjua Mungu wewe kama wewe. Usitamani sana kusimuliwa habari za Mungu. Ukimtumaini Mungu hautatikisika.
Hata kama kiongozi wako akirudi nyuma, hata kama kiongozi wako akikengeuka, hata kama kiongozi wako akiacha mambo ya Mungu, wewe utasonga mbele, kwa sababu unamjua Mungu wewe binafsi, una mahusiano yako wewe binafsi na Mungu. Amelaaniwa mtu yule amtegemea mwanadamu. Amelaaniwa mtu yule amtegemea mwanadamu. Wote wanaotegemea wanadamu wanatembea katika laana. Wote wanaotegemea wanadamu wanatembea katika laana bila hata wao kujua. Wote ambao wameweka tumaini lao kwa wanadamu wanatembea katika laana bila wao kujua, bila wao kujua. Ni kweli tuna utumishi ambao unatuongoza, lakini tumaini lako siweke kwa watumishi wako, kwa viongozi wako wa kiroho. Tegemeo lako lisiwe kwa watumishi wao au viongozi ambao wanakuongoza. Tegemeo lako liweke kwa Mungu. Tegemeo lako liweke kwa Mungu. Tegemeo lako liweke kwa Mungu. Mtu ni mtu, ni mtu ni mtu tu. Leo yuko hivi, kesho anaweza kuwa vingine. Ndugu, weka tumaini lako kwa Mungu, usimtegemee wanadamu. Weka tegemeo lako kwa Mungu na wala usiweke tegemeo lako kwa mwanadamu, maana mwanadamu anaweza kubadilika. Maana mwanadamu anaweza kubadilika jinsi alivyo sasa. Ni kweli kwa sasa unamwona ni mzuri sana, ni kweli kwa sasa unamwona yuko vizuri sana, lakini kesho sivyo. Inawezekana kabisa kesho asiwe hivyo alivyo, kesho asiwe hivyo alivyo. Lakini kama tayari ulikwisha mjua Mungu wewe kama wewe, kama wewe Mungu ulikwisha mjua Mungu kama wewe, kama wewe ulikwisha kuwa na mahusiano yako binafsi na Mungu, hata kama huyo ambaye ni mzuri leo atakapobadilika kesho, wewe utaendelea kusonga mbele na Yesu. Wewe utaendelea kusimama katika imani. Imani yako haitateteleka, maana imeandikwa, mtumainio Bwana hawatatikisika, hawatatikisika. Yaani wamtumainio Bwana ni kama mlima wa Sayuni ambao hautikisiki wakaa milele, ambao hautikisiki wakaa milele. Haja maandiko hajasema kwamba wamtumainio mwanadamu. Ukimtumaini mwanadamu utatikisika, endapo huyo unayemtumaini akikengeuka, endapo huyo uliyemtumaini akaiacha imani, wewe na wewe utatikisika pia. Ukimtegemea mwanadamu imani yako itatikisika, endapo yule unayemtegemea akirudi nyuma au akaiacha imani. Mtegemee Mungu ambaye habadiliki na wala sio kigeugeu. Mtegemee Mungu ambaye sio habadiliki, ni yeye yule yule jana, leo na hata milele. Huyo ndio pekee ambaye tunatakiwa kumtegemea, na wala usitegemee mwanadamu yoyote yule. Usitegemee mwanadamu yoyote yule, maana mwanadamu anaweza kubadilika, lakini Mungu habadiliki. Mungu habadiliki, na huyu Mungu anakupenda upeo, na huyu Mungu anakupenda upeo. Mungu anachotaka tumwangalie yeye, tumtegemee yeye, macho yetu yote mawili tumtazame yeye. Sio kwamba jicho moja unamwangalia Mungu alafu jicho jingine unamwangalia mwanadamu. Mungu anataka tuweke tumaini letu kwake, tuweke tumaini letu kwake, tuweke tegemeo letu kwake, na ndivyo ambavyo tutaishi maisha ya ushindi, na Mungu ataachilia baraka kwetu. Yoyote anayemtegemea mwanadamu, yoyote ambaye ameweka tumaini lake kwa mwanadamu, anatembea katika laana hata pasipo yeye kujua. Anatembea katika laana hata pasipo yeye kujua, kwa sababu Mungu wetu hataki tugawanyike. Anataka macho yetu yote mawili tumtazame yeye. Sio kwamba jicho moja unamtazama Mungu alafu jicho lingine unawatazama wanadamu, unawatazama wanadamu. Ni kweli Mungu anatumia wanadamu, Mungu anawatumia wanadamu kwa kutubariki, anatumia wanadamu kweli, lakini tumaini letu tuliweke kwa Mungu, alafu Mungu atatuletea watu sahihi wa kutusaidia kufika kule ambako Mungu anataka tufike. Mungu anataka tufike. Wakati mwingine hata watumishi wa Mungu unakuta wanawategemea wanadamu, wanategemea wanadamu kwa sababu wana uwezo mzuri kiuchumi, wana uwezo mzuri kiuchumi. Kwa unakuta macho yake ameelekeza kwa huyo mwenye uwezo kiuchumi. Mtumishi kama huyo ajue dhahiri ya kwamba anatembea katika laana hata pasipo yeye kujua. Mtumishi yoyote yule, hata mtumishi yoyote yule anatakiwa aliweke tumaini lake kwa Mungu, amwangategemee Mungu, alafu Mungu atamletea watu sahihi wa kumsaidia kifedha, wa kumsaidia kifedha. Lakini kama akiweka tegemeo lake kwa mwanadamu, anatembea katika laana hata pasipo yeye kujua. Anatembea katika laana hata pasipo yeye kujua. Kumbuka, kama wewe ni mtumishi wa Mungu, Mungu ana watu wengi. Mungu ana watu wengi. Usikubali kuwa mtumwa wa mshirika yoyote yule ambaye yuko vizuri kiuchumi, ukaweka tegemeo lake kwake, ukaweka tumaini lake kwake, tegemeo lake kwake. Tumaini letu tuliweke kwa Mungu.
Tegemeo letu tuliweke kwa Mungu. Mungu atatupa watu sahihi wa kutusaidia. Amelaaniwa mtu yule amtegemea mwanadamu. Amelaaniwa mtu yule amtegemea mwanadamu. Ndugu, tumaini lako liweke kwa Mungu. Tumaini lako liweke kwa Mungu. Tumaini lako liweke kwa Mungu. Yamkini wako wanadamu uliokuwa unawategemea. Yamkini wako watu unaokuwa unategemea kwamba pasipo wao we mambo yako hawezi kufanikiwa. Hawezi kufanikiwa. Kumbuka kwamba hao watu ni watu ambao wanaweza kubadilika. Yamkini leo anaonekana yuko vizuri, lakini kesho akawa maskini. Utakuwa mgeni wa nani? Tegemea Mungu. Mtegemee Mungu. Tumaini lako liweke kwa Mungu. Tumaini lako liweke kwa Mungu. Na Mungu ana watu wengi. Eneo ambalo unahitaji msaada, Mungu atakuletea watu wa kukusaidia. Usiweke tumaini lako pia kwa watumishi wa Mungu, kwa sababu watumishi ambao unaona ni wazuri sasa wanaweza kubadilika. Wanaweza kubadilika. Jinsi walivyo leo sivyo watakavyokuwa kesho. Sivyo watakavyokuwa kesho. Sasa kuwa salama, weka tegemeo lako kwa Mungu. Weka tumaini lako kwa Mungu. Kumbuka huyu Mungu tuliye naye, yeye habadiliki. Yeye sio kigeugeu. Yeye sio kigeugeu. Hata kama wanadamu wanabadilika, lakini Mungu habadiliki. Weka tumaini lako kwa Mungu. Usiweke tumaini lako kwa wanadamu, maana wanadamu wanabadilika. Maana wanadamu wanabadilika. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya. Kama ulikuwa unawategemea wanadamu, geuka sasa, anza kumwangalia Mungu. Macho yako yote mawili yamwangalie Mungu. Alafu kama kuna eneo unahitaji msaada, Mungu ataleta watu wa kukusaidia. Usiangalie jicho moja unamwangalia Mungu na jicho lingine unaangalia wanadamu. Macho yako yote mawili yamtegemee Mungu, yamwangalie Mungu. Na Mungu ni mwaminifu, ataachilia baraka kwenye maisha yako, ataachilia baraka kwenye kila eneo la maisha yako. Baraka hazitaondoka kwako endapo umeliweka tegemeo lako kwa Mungu. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya. Ninaamini ya kwamba umebarikiwa na mafundisho haya. Chukua hatua. Roho Mtakatifu akusaidie. Roho Mtakatifu akusaidie. Haijalishi una mapungufu kiasi gani, haijalishi una uhitaji gani, tegemeo lako liweke kwa Mungu, tumaini lako liweke kwa Mungu, na ndivyo ambavyo Mungu ataachilia baraka kwako. Ataachilia baraka kwako. Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.